Kuna mwanaume mmoja alioa wake hao wawili, lakini ikafika katikati yule mwanamke mkubwa hana habari naye. Yule mwanamke mkubwa akaambiwa na wenzake, kuna waganga wa dawa ya mapenzi, wakikufanyia dawa mumewe atakupenda. Akaenda kwa yule mganga. Alipofika kwa yule mganga, mganga akasema ni kweli dawa ya mapenzi ninayo, lakini ili nikuague niletee manyoya ya simba ya hapa usoni. Mwanamke akajiuliza, simba mkali, haya manyoya yanapataje? Akaenda kwa majirani, akaambia jamani, onyeshe simba anapokaa. Akaonyeshwa kwenye pango kwamba simba wanakaa pale. Yule mwanamke akamchukua jogoo, akaenda naye siku ya kwanza, jogoo wana kwea kwea kwea, akamfunga. Simba akaja akamchukua. Akafanya hivyo siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne amekwenda moja kwa moja akampa simba yule jogoo, akachukua manyoya hapa. Akarudi kwa yule mganga, akamwambia nimeyapata. Akamwambia basi hakuna dawa ya mapenzi. Wewe umefanya mapenzi makubwa kwa simba mpaka ukachukua manyoya haya. Kafanye hivyo kwa mumewe, mumeo ni sawa na simba, atalegea. Akasema hala, kweli bwana, kama nimechukua manyoya ya simba nashindwaje na mzee Makamba? Akaja akaanza kunyenyekea, akaanza kumpenda mke wake, akaanza kufanya mapenzi. Mume akakoma kwa mke mdogo haendi. Baada ya wiki mke mdogo anadai talaka, akaachwa. Ndio maana nimeandika hakuna dawa ya mapenzi. Swala la kuchagua mke ni muhimu. Ndio maana leo unaona watoto watu wanapambana maadili manini. Misahafu ya dini zote, hasa dini ya Kiislamu ambayo ni dini yangu, imeandika mwanamke huolewa kwa mambo manne. Mwanamke huolewa kwa mambo manne. Ukikosea hapo umenoa. La kwanza ni sura yake. Majanuari alikuwa mzuri, saizi tu amechoka, lakini ukimwona anapendeza. Lakini la pili ni dini yake. Usipooa mwanamke mwenye dini, watoto unaowazaa hawatakuwa na dini. Na hapo ndipo chanzo cha machafuko ya maadili. Kama mtoto amesoma dini, wewe hupambani naye, humwelezi ya kwako, unamwambia Mtume kasemaje, Mwenyezi Mungu kasemaje. Soma surati Luqman, Mwenyezi Mungu anawaambia enyi watoto wangu. Kwa hiyo mtoto anasoma mwenyewe. Kwa hiyo nimesema mwanamke huolewa kwa mambo manne. La kwanza sura yake, la pili dini yake, la tatu ni ukoo, ukoo wake. Huyo mwanamke unayemuoa anatoka katika ukoo gani? La nne ni kipato. Sio wewe ambako kuko hoi kabisa, lakini kunaweza kukawa hoi kama na vitu hivyo vitatu, mengine mtatafuta naye, mtachuma naye. Mimi nimemuoa mama Januari, nilikuwa katibu tarafa. Nilichokuwa nakijua ni pikipiki. Tazama leo na magari yale tumenunua naye. Kwa hiyo kipato unaweza ukaacha mbali, maana mtatafuta naye. Dini unaweza ukaacha, maana anaweza akawa na dini. Sura unaweza ukaacha, maana unaweza ukawa na sura nzuri lakini hana dini, utapata tabu. Chanzo cha machafuko ya maadili katika jamii ni jinsi mtu alivyochagua mke na mwanamke naye alivyochagua mume. Sura, dini, ukoo, kipato.
Unadhani
Na ndio maana nimeandika ili nikiamini watu wakisoma wataelewa. Hapa nakueleza kwa kifupi tu sifa za mwanamke, lakini kule kwetu kama mwanamke hafanyi kazi haolewi. Kuna sifa nyingi kwamba unaangalia, je, huyo mwanamke anafanya kazi?